Rebecca Miano aweze kunena pamoja nasi. Situkaribishe Mheshimiwa Rebecca Miano na makofi. Watu wa Laikipia tumkaribishe mzuri. Asante, karibu sana.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, the family of the deceased, the church, all the leaders present and the mourners. Siku ya leo tumekuja hapa kuomboleza na familia ya Mzee Weston Kirosho Kanja ili tuweze kuomba Mwenyezi Mungu awafadhili na awapatie amani na nguvu. Tumeona historia ya mzee wetu, tumesomewa ushujaa wake, na leo ni ukumbusho ya kwamba dunia hii sote tuko safarini. Kwa hivyo fikira zetu, matendo yetu, matamshi yetu tuweze kuyaweka tukijua katika hii dunia hatuna muda mwingi, kwa sababu safari tunaijua. Mzee Weston Kirosho alikuwa mwanarika na rafiki wa karibu kwa baba yangu shemeji ama my father-in-law. Walizaliwa pamoja pale Magutu, na kwa hivyo kwa mila DG IG Kanja ni kama ndugu yangu. Pia tumekuja kumleta rais wetu hapa. Asante sana, Mr. President. We know your schedule the whole of last week, ukakuwa na schedule kubwa. Pia Mashujaa Day, desk yako imejaa kazi, lakini you have taught us to be communal, to promote peace. Above all, you have taught us compassion. Lile la mwisho nitasema, tunajua rais wetu amefanya kazi katika sera nyingi hapa nchi ya Kenya, ukulima, mabarabara, stima, maji, lakini kwa leo mimi ni mshuhuda ya yale rais wetu ameweza kufanya katika sekta ya utalii na wanyamapori, tourism and wildlife. Niseme tu kwa ufupi, mengi yametendeka. Dunia nzima imejua Kenya. Rais wetu balozi 001 wa utalii ameweza kuhakikisha kwamba Kenya imejulikana. Nambari ya wageni inaendelea kwenda juu. Tunaomba Mungu tukifikisha mwezi wa Disemba, tukifunga mwaka, zile nambari tutaweza kutangaza zitakuwa ushahidi ya kwamba tunaendelea vizuri. Pia mapato kutoka kwa utalii imeenda juu sana. Tumeona kila Alhamisi pale Mombasa tunaweza kupokelea ndege tatu kubwa. Alafu siku ya Jumatano wiki ijayo kuna meli kubwa sana inaleta wageni, lakini tutaongea mengi nikirudi. Mumesikia mimi ni wa hapa Laikipia, Mheshimiwa Rais, mimi ni wa Laikipia, niko na mizizi Nyandarua, niko na mizizi Magutu, niko na mizizi Baringo, kila mahali. Mimi ni mwananchi kamili, Mkenya wa kabisa. Kwa hayo machache, Mungu awabariki.